Historia ya maisha yako inaanzia kwako mwenyewe. Namna utakavyotaka iwe machoni na masikioni mwa watu, ndivyo itakavyokuwa ukiitengeneza mwenyewe. Mungu humpatia mtu kile anachostahili, na Mungu akiandika ndiyo, hakuna wa kuibadilisha. Grace Machel ni kati ya watu waliotengeneza historia yao hasa kwenye siasa tangu pale alipojitosa rasmi baada ya kwenda masomoni Lisbon nchini Ureno na kukutana na watu wenye fikra za kimapinduzi ya ukombozi. Hapa alikutana na aliyewahi kuwa rais wa Msumbiji kupitia chama cha Frelimo, Samora Machel. Siyo hivyo tu, aliendelea kufahamika na kujikuta akiingia katika rekodi ya kihistoria kuwa mwanamke wa kwanza kuolewa na marais wawili wa nchi mbili tofauti. Mwanamke huyu Grace Machel aliolewa na rais wa Msumbiji, lakini pia akaolewa na rais wa South Africa. Baada ya ndoa yake na Rais Samora Machel wa Msumbiji kudumu kwa muda mrefu tangu tu Msumbiji kupata uhuru toka kwa Wareno mwaka 1975, Grace alifunga ndoa na Samora Machel ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Msumbiji hadi ilipofika mwaka 1986 baada ya Samora kupata ajali ya ndege na kupelekea kifo chake, huku akiwa amemwacha Grace mjane. Grace akiwa katika hali ya ujane, katika hali isiyotegemewa kabisa. Ilipofika mwaka 1998, Grace rasmi akawa First Lady wa Afrika Kusini baada ya kufunga ndoa ya pili na hayati Nelson Mandela. Ndoa hiyo ambayo ilidumu hadi mwaka 2013 baada ya Mandela kufariki dunia, akiwa mke wa tatu kuolewa na Mandela. Unaweza ukajiuliza kwa nini Grace amekuwa mke wa tatu? Je, mke wa kwanza wa Mandela ni yupi? Mke wa pili ni yupi? Tulizana ni kufahamishe. Mke wa kwanza wa Nelson Mandela aliitwa Evelyn Mtonko Mase. Aliolewa mwaka 1944 na kutalakiana mwaka 1958. Lakini mke wa pili wa Nelson Mandela alikuwa anaitwa Winnie Madikizela. Huyu aliolewa mwaka 1958 baada tu ya Nelson Mandela kutalakiana na Evelyn, ndipo akamwoa huyu wa pili mwaka huo huo wa 1958. Hawa walidumu kwa muda mfupi na kutalakiana tena 1996. Mke wa tatu akawa bibie Grace Machel. Huyu aliwahi kuwa First Lady wa taifa la Msumbiji akiwa ni mke wa Samora Machel. Lakini baada ya Samora Machel kufikwa na umauti, kifo ambacho kilitokana na ajali, alidumu kwenye hali ya ujane na baadaye akaja kuolewa kama mke wa tatu wa aliyekuwa rais wa South Africa Nelson Mandela. Hivyo ndivyo Grace Machel alivyotengeneza historia yake kwenye uwanda wa siasa. Ametengeneza historia Na amekuwa mwanamke wa kwanza duniani kuolewa na marais wawili tofauti na kuishi kwenye ikulu mbili za nchi mbili tofauti. Hii ni Mandai Online TV. Mimi ni Mr. Mjuzaji.